Benki Kuu ya Uganda imetumia wastani wa shilingi bilioni 500 kuuza benki iliyohitaji shilingi bilioni 170 kujitoa matatani. Haya ni baadhi tu ya yanayojitokeza katika uchunguzi unaofanywa na bunge nchini humo. Kipindi hiki kamati iliyopewa miezi 3 tayari imefika nusu yake. Kassim Kayira anaeleza.
Huku uchunguzi ukiendelea ndani ya kamati ya COSASE kuhusu benki kuu, vitu kadhaa vimejitokeza. Mfano, benki kuu ilitumia shilingi bilioni 478 kujaribu kuuza Crane Bank, ilhali kabla ya kuuzwa kwake Crane Bank ilikuwa imeomba bilioni 178 tu ili kuweza kuendeleza kazi zake. Hapo kuna maswali. Ni kwamba benki nyingi zilizouzwa ziliuzwa katika njia ambayo inaleta utata kidogo. Mfano, benki ya Global Trust Bank GTB ilifungwa asubuhi saa 8 ikawa tayari imenunuliwa na DFCU, na hivyo kuanza kuzusha maswali kuhusu nini hasa kilichofanyika kati hapo. Imeonekana kwamba pia benki hiyo ya GTB iliuzwa kupitia simu na hakuna mnada wa hadhara uliofanywa ili kuita mabenki kadhaa kuweza kujishughulisha. Tatu ni kwamba mabenki yalipokuwa yanaenda kuuzwa, mabenki fulani yalipewa tarehe tofauti ukilinganisha na tarehe iliyopewa benki ambayo hatimaye iliweza kununua benki hizo mbili, GTB na Crane Bank. Benki hiyo ni benki ya DFCU ambayo sasa tayari maswali yameanza kuulizwa.
Tulaba nti eri abantu abeewola ssente mu Cooperative Bank ne Greenland Bank, naye mu mwaka gw'enkumi ebbiri mu musanvu Bank of Uganda n'etunda amabanja gano negaguza amakampuni amalala.
Kuna watu waliochukua mikopo katika mabenki yaliyofungwa. Mwaka 2007 kampuni kutoka Malaysia ilinunua madeni hayo yote kutoka Benki Kuu. Kampuni hii tayari imefungwa, ila ajabu uchunguzi wetu unaonyesha Benki Kuu imekuwa inaandikia watu walikuwa na madeni ikiwataka walipe.
Kampuni yali ya Malaysia gye tumanyi olwaleero nti yaggalawo. Naye tugenze okulaba nti abantu bangi babadde batuukirira ofiisi yange nga bandeetera amabaluwa Bank of Uganda g'ebadde bawandiikira ng'ekyabanja ssente zino, ate nga amabanja bagatunda dda ne kampuni eyagagula yaggalawo dda.
Wengi wamekuja kwangu wakishangazwa na kufuatwa na Benki Kuu ilhali madeni yaliuzwa kwa kampuni nyingine na hata yenyewe kufungwa. Wafanyakazi wa Benki Kuu wana maslahi gani katika hili?
Twebuuza lwaki abakozi ba Bank of Uganda beeyingiza mu mulimu gw'amakampuni gano ate nga n'amakampuni gaggalawo nga bakyabanja abantu bano.
Tumegundua pia kampuni inayoitwa SIL ndiyo bado inashikilia hati miliki za ardhi na rehani nyingine za watu. Kuna kitu sio sahihi hapa, ila ndiyo kazi ya uchunguzi.
Bila shaka chochote kitakachotoka katika mkutano huu, katika uchunguzi huu unaofanywa na kamati ya COSASE, sura ya benki kuu haitorudi kuwa kama ilivyokuwa awali. Kassim Kayira, Azam News, Kampala.